Lakini niwashukuru sana shirika la nyumba, kwa kweli mmefanya kazi nzuri. Tulizoea kuona nyumba zile ambazo zimejengwa na mzee Karume, lazima tuwe wa kweli, maana tusipolisema hivi tutakuwa hatujatenda haki. Tulizoea shirika la nyumba wanasimamia nyumba ambazo zilijengwa na mzee Karume. Nyumba ile ilikuwa inalipwa 50,000, tena ya 50,000 imewekwa hii au 800, lakini ilikuwa inalipwa chini ya hapo 9,000. Sasa leo tumetoka kwenye utaratibu huo, tumekuja kwenye utaratibu wa ujenzi wa nyumba za kisasa. Mimi kwa kweli nawapongeza sana na niwaahidi serikali itaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha mnaweza kufanya kazi, kwa sababu hata tukiweka fedha alafu fedha zetu tunaziona. Kwa kweli ni heshima kubwa sana ya nchi yetu na heshima kubwa sana ya rais wetu. Mheshimiwa, nikipita hapa ili barabara la kwa Mchina mimi huwa natazama sana pale pale palikuwa panakaa panaoshwa magari tu. Leo alhamdulillah, kwa kweli nafaidika kwamba Wazanzibari chini ya shirika la nyumba, chini ya rais huyu Daktari Hussein Mwinyi tumepata mafanikio makubwa na kazi inaendelea vizuri Unguja na Pemba. Pemba nilipata nafasi ya kufungua mradi mmoja wa nyumba pale Chake Chake. Bahati njema nilikwenda kuukagua, lakini na kufungua nikapata mimi kwenda kuchukua. Kwa kweli nilifarijika sana, na najua sasa hivi kuna miradi inaendelea Unguja na Pemba, hata Zanzibar tukionyesha kwa wenzetu kule wanaona sasa Zanzibar inaendelea kubadilika, na hii ndio Zanzibar tunayoitaka chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi.